Nimeona mzee jana akisema, oh, si lazima tutoe watu kwa barabara, hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu. Hakuna mtu ataenda kwa barabara. Namba 2 anasema ati atazuia watu kutoka kwa nyumba. Hii Kenya hii. Hii ya William Ruto hii. Hii ati uzuie mtu kutoka kwa nyumba yake. Sasa wewe utazuiwa kwa nyumba yako, si nyumba ni yako? Si bibi ni yako na watoto? Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako? Unajua hii mzee amechanganyikiwa. Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili? Yote mbili. Ati atazuia watu kutoka kwa nyumba kwako, kwa boma yako ile umejenga wewe mwenyewe, umepanga kazi yako, ati mtu akwambie uweze toka kwako. Si hiyo ni mchezo wako naye. So hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho. Na ndio anasema ati wamewachana na hiyo. Sio kuachana, wamewachana naye, ni sisi tumehakikisha haiwezekani. So yeye huyo mzee awache mambo mingi. Aseme ni nini anataka, afunge vilago aende wapi? Nyumbani. Lakini atikuja kwa serikali yetu kwa nguvu, it's not possible. Na nihakikishie nyinyi watu ya Nandi, si mlichagua William Ruto? Mlimaliza kazi yenu. Your work, you are done. Hii ya kuchunga yeye asisumbuliwe na mtu, mimi niko hapo. Hapo hapo. Na nikiwa hapo msikuwe na wasiwasi. Nyinyi muende kwa shamba mkalime. You relax. Hakuna mtu atatatiza rais. Hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hakuna kazi nyingine kwanza nafanya ni hiyo. Hiyo State House ile milango yote unaweza ingia, nimeweka mitego kila pahali. Hapo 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 hapo. Juzi nimeenda Ulaya wakajaribu kupenya nikarudi haraka. So I want to assure you, I want to assure you, please relax. There is nobody atatatiza rais wetu kumzuia afanye kazi. Na hiyo ni kazi yangu nikiwa na hii jeshi ya huyu senator na